Kwa kusema tu leo kweli, mimi huwa siangalii mambo ya expiry date hata kidogo, hata kidogo.
Hiyo ni muhimu sana kuangalia expiry date, sababu lazima uchukue kitu yenye unajua haija expire. Usiende ukachukua kitu yenye ime expire ileta madhara kwa familia yako.
Katika kituo cha magari mjini Machakos, tunadadisi iwapo wateja wanaotoka kununua bidhaa katika maduka ya jumla wanafahamu tarehe ya mwisho ya matumizi ya bidhaa wanazonunua.
Watu vitu vimepitwa na wakati.
Kila siku chochote kile nanunua kwa duka ama supermarket ama wapi popote pale, nitakuwa niangalia mambo ya siku ya kuexpire hiyo kitu, na ningependa kuhimiza wenzangu na Wakenya wenzangu ya kwamba ni lazima tuwe tunaangalia mambo ya expiry date, sababu unaweza pata magonjwa mengi sana kupitia kukula vitu ambazo zimepita wakati wa kutumika.
Nahimiza wenye waangalia expiry date, wao wanaangalia ndio ujue nini unachukua, na kama ime expire, kama ime expire urudishe uchukue ile nyingine yenye mzuri.
Ipo haja ya kufahamu kuhusu tarehe ya kuharibika kwa bidhaa.
One, maximum utilization of nutrients in the body. Ukinunua before expiration date, itakuwa na the nutrient capacity yenye wameandika hapo kwa RDA, the recommended daily dose ya chakula unaweza gain maximum from there. One and two, the physical stability. Food iko na chemicals zenye zinaweza react with each other over time. See, so the chemical and physical stability is necessary. And also the microbial stability. The more food inakaa, the more inaharibika, microbial activity ina take place, especially food with moisture.
Assumpta Mepukori, mtaalamu wa lishe bora, anasema ufahamu wa tarehe ya mwisho ya matumizi ya bidhaa una umuhimu wake.
Major food poisoning. A lot of people buy milk, wanaenda wanaacha, inaharibika, wanatumia food poisoning one. Two, you'll find foods, canned foods, utakuwa susceptible to something like canned meat, susceptible to something like botulism. So this microbial activity, when microbes get in, these pathogenic microbes zita affect your health. And three, hautaweza kuutilize nutrients venye walikuwa maintained. Nutrients capacity itashuka.
Kulingana na Assumpta, vyakula vinavyoharibika haraka vinafaa kuhifadhiwa katika jokovu.
One, ukichukua kitu kama frozen food, unafaa urudishe kwa freezer 2 hours, within 2 hours. Otherwise itakuwa invalid, the expiration date itakuwa invalid.
Peter Lolmeti, mmoja wa wasimamizi katika duka hili la Massmart, anasema hatua ya kwanza kabla ya kupokea bidhaa kutoka kwa watengenezaji bidhaa ni tarehe ya matumizi ya bidhaa hizo.
Tuna regulate ile time items inaingia kwa supermarket na kuhakikisha kwamba hakuna ile expiry ama item iko short na expiry imeingia ndani ya duka.
Iwapo chakula kitachukua muda kabla ya kununuliwa na kufikia tarehe ya mwisho ya matumizi, ni hatua gani wanachukua?
Na in case item imekuja kama last year, imekuja imekaa kwa shelf for quite some time na hakuna customer ambaye ananunua, tunaandikia kitu kingine inaitwa good return note. Tunapigia supplier simu, anakuja kurudisha kama goods return note.
Linalodhihirika ni kwamba kila mmoja ana wajibu wa kutazama, kuangalia na kuchunguza tarehe ya ubora wa bidhaa ili kisije kikawa kisa cha laiti ningalijua.